Karibu mpenzi mtazamaji, mtangazaji wangu wa ishara hivi leo ni Ann Wangechi. Kiangazi kinachoendelea kushuhudiwa katika baadhi ya maeneo nchini,kimesababisha vifo vya watu wawili katika eneo la Baringo Kaskazini. Ukame na utovu wa usalama,vyote kwa pamoja ni pigo kubwa kwa jamii za wafugaji wa kuhamahama. Sasa wakazi wanasubiri serikali kutafuta mikakati pevu na ya kudumu ili kudhibiti hali hiyo ya ukame uliodumu kwa muda mrefu kufikia hivi sasa.
Hali ya simanzi imegubika kijiji cha Ng'aratuko, Baringo Kaskazini, kufuatia vifo vya watu wawili, wote wakiwa wanawake, kutokana na ukame unaoendelea kukithiri nchini. Marehemu hao ni mama aliyejifungua majuma matatu yaliyopita pamoja na ajuza mwenye umri wa miaka 80. Kwa mujibu wa wakazi, mwanamke huyo mwenye umri wa makamo alianguka na kufariki papo hapo baada ya kuchota maji kutoka kisimani kilomita nyingi kutoka nyumbani kwake. Juhudi za kuokoa maisha yake hazikufua dafu, aliaga dunia.
Kwa sababu ni mama mja ile amezaa ni upungufu wa chakula, na mimi naenda kutafuta kibarua. Sasa hata kukufa kwake, wakati nilienda kutafuta kibarua, kumbe yeye akachokota akaenda maji, kwenda maji, labda kwa hiyo hali yake ndio akafanya anguke na kusirai.
Henry Chesut, mumewe marehemu ambaye ameachiwa mtoto mdogo na watoto wengine, anasema wamehamishwa mara nne kutokana na utovu wa usalama.
2017 Pokot walichukua mali yangu yote kwa huko chini, nikahamia hapo katikati. Baada ya hapo tena hiyo Ketereselas wakakujia tena, tukahama tena mpaka hii ni mara ya pili nikihamia hapa.
Utovu wa usalama unaendelea kushuhudiwa katika eneo hilo umechangia kuongezeka kwa kiwango cha hali ya njaa, kwani familia nyingi hutegemea mifugo ambao wameibiwa na wezi.